Raia wa Zambia leo wanapiga kura katika uchaguzi mkuu unaojumuisha uchaguzi wa rais, wa bunge pamoja na viongozi wa serikali za mitaa, huku rais wa nchi hiyo Hakainde Hichilema akitarajiwa kuwania na kushinda muhula wake wa pili madarakani. Zambia yenye wakazi wapatao milioni 22 imefungua vituo vya kupiga kura kuanzia saa 12 asubuhi, huku vituo hivyo vikitarajiwa kufungwa saa 12 kamili jioni. Matokeo rasmi ya uchaguzi yanatarajiwa kutangazwa Jumatatu. Miongoni mwa wananchi waliopiga kura ni Belinda Katanga, mkazi wa Lusaka, ambaye amesema amefurahia kupata fursa ya kutekeleza haki yake ya kidemokrasia. Rais Hakainde Hichilema, ambaye amekuwa madarakani tangu mwaka 2021, anajivunia mafanikio ya kiuchumi yaliyopatikana katika kipindi chake cha kwanza, ikiwemo kuiongoza Zambia katika mchakato wa marekebisho ya deni la taifa baada ya nchi hiyo kushindwa kulipa baadhi ya madeni yake mwaka 2020. Zambia ni miongoni mwa nchi zinazozalisha kwa wingi shaba barani Afrika, hivyo swala la uchumi limekuwa moja ya ajenda kuu katika kampeni za uchaguzi huu. Mpinzani mkuu wa Hichilema, Brian Mundubile, mbunge mkongwe anayewania urais kwa mara ya kwanza. Mundubile anaongoza muungano wa vyama vya upinzani unaoungwa mkono na baadhi ya wafuasi wa rais wa zamani wa Zambia marehemu Edgar Lungu. Abdullahi Mashi, Kishki TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.